Wewe.
Alikufanyaje?
Alibaka pamoja na wenzie.
Hivi ilikuwaje mpaka Diego akakubaka?
Sio Diego tu. Nilibakwa na watu watano.
Pole sana Vero.
Asante.
Nikupe pole sana. Maana maumivu unayoyapata wewe ndio hayo hayo unayoyapata mimi. Tena ya kwangu ni zaidi, maana nimepoteza mke na mtoto. Sasa ninachokuomba hapa nyumbani usiondoke, ili tushirikiane kukamilisha hii mission tuliyoanzisha. Sawa?
Sawa.
Tuko sawa?
Kwa udadisi niliofanya, mna haki ya kufanya hivyo mnavyofanya.
Waandishi wa habari wengi wa nchi hii wamekalia kuandika habari za udaku, lakini wanashindwa kuandika habari zinazowaumiza watu. Na hii inatokana kwa sababu wanashindwa kujitoa kwa ajili ya watu wengi. Na ndio maana tuliamua kujichukulia sheria mkononi.
Kwa kuwa tuna haki ya kufanya tunachokifanya, basi huna budi kuungana na sisi.
Sawa, usiku mwema. Hivyo watu wanne uliwaua kwa njia ipi?
Niliingia kwenye mahusiano na mmoja wao. Ndipo nikaanza kufanya mauaji. Nikatumia dawa. Wengine niliwawekea kwenye pombe. Wengine nilienda sehemu wanazolala, nikawanukishia puani, wakawa wanakufa kwa design hiyo.
Huyo mmoja aliyobaki tunaweza kumpata akiwa hai?
Ndio.
Pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante.
Naomba tuambie, ni sababu gani iliyowafanya kuja kuvamia nyumbani kwangu?
Tulienda kufuta ushahidi baada ya mkeo kutuona tukimbaka Vero.
Aha. Ndio maana niliamua kuingia kwenye mahusiano na wewe ili kuwamaliza wote. Na wenzako mimi ndo nimewaua.
Vero.
Kama ulikuwa hujui ndio hivyo. Pumbavu. Una hata haya.
Je, unaweza kutuambia mke wa Emma mlimpeleka wapi?
Nitawapeleka alipo.